Hapa maji yakoje? Mmesikia mnazungumzia kuhusu maji, mnasema haya si maji ni nini? Mnasema haya si maji ni nini? Haya si maji ni nini? Kwa nini mnasema hivi? Ni mengi. Mwambie wananchi hapa ni wapi hapa? Mtamaa wapi? Singida. Mama Samia oye.
Kwa majina naitwa Mhandisi Elisha Ishmael Kivuyo, ni kaimu meneja uzalishaji maji na usambazaji Mamlaka ya Maji Singida. Hapa tuko kwenye mradi wa miji 28. Katika mradi huu wa miji 28 tumetengewa fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 17,718,757, ambapo katika mradi huu umekusudia kunufaisha wananchi 284,000 katika mkoa wetu wa Singida. Kupitia mradi huu tunategemea kuchimba visima 12, ulazaji wa mabomba kilomita 51.8, ambapo bomba hizo zitatumika kusukuma maji kutoka kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia tutalaza mabomba umbali wa kilomita 40 kwa ajili ya kusambazia wananchi. Katika eneo hili la Mtamaa B ni eneo ambalo tumepata chanzo cha maji kipya kwa kushirikiana na wenzetu wa Bonde, ambapo katika kisima hichi tunategemea maji haya tutayapeleka katika tenki la Unyanga, ambapo kwenye lile tenki la Unyanga tutajenga tenki lenye uwezo wa kukusanya maji lita 300,000. Kulingana na eneo letu la Singida ambapo tunaita ni semi desert area, baada ya tafiti za maji kufanyika kupitia wenzetu wa Bonde, hichi ni kisima cha 10 ambacho tunaenda kuchimba katika eneo hili la Mtamaa B pamoja na maeneo mengine ambayo tumeshakwisha kuchimba. Katika visima hivyo 10 tumepata matokeo katika kisima hiki pamoja na kisima kingine ambacho kiko pembezoni mwa Mtamaa B. Kisima cha kwanza tulipata lita 30,000 kwa saa, lakini pia kwenye kisima hiki tunatarajia kupata maji zaidi kulingana na design ya mradi ilivyo. Na bado tunaendelea na utafiti wa maji. Kufikia Aprili 2025, mradi huu tunategemea utakuwa umeshakwisha kukamilika na wananchi wa Singida wataenda kupata maji kwa asilimia 95 kama ilani ya chama inavyoelekeza. Sasa hivi tuko kwenye asilimia 86. Katika utekelezaji wa miradi ya maji tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu katika kumtua mama ndoo kichwani kwa kuhakikisha kwamba usambazaji wa maji katika mkoa wetu wa Singida unafikia asilimia 100. Na kupitia mradi huu wa miji 28 tunaenda kuhakikisha kwamba maji katika mkoa wetu wa Singida unakwenda kupatikana kwa asilimia 100. Tunaahidi kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wetu wa Singida kupata maji masaa 24 kama inavyoelekeza ilani yetu ya chama.
Na sisi leo kama viongozi wa wilaya tumefika hapa ili kuonesha Wanasingida kwamba Mheshimiwa Rais anawafikiria muda wote, ili kuonesha kwamba changamoto ambazo wananchi wanazipata za maji Mheshimiwa Rais anazifanyia kazi, na kuambia kwamba huu mradi ni mradi wa bilioni 44 ambao unategemea kuweza kutengeneza visima takriban 12, lakini pia kuweka mtandao wa maji yawafikie wananchi kilomita karibia takriban 98 hivi. Hili ni jambo kubwa sana. Mbali na hiyo, matenki makubwa yatatengenezwa. Sasa nawatangazia watu wa Singida, kwa miaka hii serikali ya awamu ya sita inakwenda kumaliza kabisa matatizo ya maji katika wilaya yetu ya Singida, hasa manispaa hii ya Singida. Tamaa maji yanapatikana. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa SUWASA, Mheshimiwa Rais akitoa fedha, sisi ndio watekelezaji, tuongeze kasi ili kufikia mwakani mwezi huo wa 4 kama jinsi ambavyo mkataba upo, basi mradi huu umeweza kukamilika. Taarifa mimi ninazo kwamba kwa siku moja uwezo wetu sasa hivi wa kusambaza maji ni lita milioni 10, si ndio? Lita milioni 10 kwa siku moja kusambaza maji. Lakini kwa mradi huu unakwenda kuzalisha lita milioni 18 kwa siku moja. Hili sio jambo dogo. Ina maana kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka mingi yote ile tunapata lita milioni 10 kwa siku manispaa Singida. Lakini kwa muda mchache ndani ya mwaka huu mmoja anakwenda kutuzalishia lita milioni 18. Ina maana kujumlisha lita milioni 10 na lita milioni 18 tutakuwa tunapata lita milioni 28 kwa siku moja. Sio jambo dogo. Wananchi wameona hapa, wamemfurahia sana Mheshimiwa Rais, hawajawahi kuona maji, kumbe kuna maji mengi namna hii Singida. Kusema Singida ni kavu, kumbe wakati mwingine ile notion ambayo haitaki kuwepo. Kwa hiyo maana yake nini? Tuendelee na utafiti kwa mkandarasi wetu ujenzi na mkandarasi mshauri waendelee kufanya kazi. Na leo sisi kama serikali tumekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuwasisitiza wakandarasi wetu hawa waongeze kasi mpaka ikifika mwezi wa 4 mwakani mradi huo umekamilika na wananchi wa Mtamaa hapa Singida waanze kupata maji.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa namna ambavyo kwa kweli ana huruma na ana upendo na wananchi wake, kwa kadiri alivyotuona mpaka na sisi akatujali kuona kwamba kweli tuna shida ya maji. Na kilio chetu kwa kweli kwa namna inavyoonekana baada ya muda si mrefu sana kitakuwa kimefikia hatua ya kutibiwa kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna kazi ambazo amezifanya. Yako mengi ambayo amefanya Rais, lakini ninachozungumzia na maana yake niko kwenye eneo la kisima. Kwa hiyo kwenye maeneo upande wa maji, kwa kweli sisi tunaona kwamba tutanufaika sana kwenye eneo la maji. Na bahati nzuri tutakuwa na mtandao wa maji na maeneo mengi ambayo yalikuwa hajapata maji, kwa maana hiyo itakuwa ni tiba na huduma kwa maji. Na kwa maana hiyo sasa kazi hii kamilika, naamini kwa kweli 2025 tutaongezea tu awamu ya miaka 5 mbele kwa rais kwa 100%. Changamoto watakao kutatua kwanza ni ule umbali wa kutembea, watakuwa wanapata kwa huduma ya karibu sana. Maana yake ni kuchukua ndoo na kuweka ndani tu. Lakini cha pili ni swala la kiuchumi. Sababu anapotoka asubuhi mpaka jioni, maana yake anaacha shughuli zingine ambazo angepaswa azifanye kwa wakati ule. Anaporudi sasa ni maana yake kuchota sio ndoo moja, atachota labda mara tatu mara nne. Maana yake ataipoteza hiyo siku tu kwa ajili ya kuchota maji. Kwa maana sasa atatumia ile fursa kwa ajili ya kuzalisha mali na huduma zingine za nyumbani. Kwa maana yake itakuwa imeboresha kwa maana ya afya ya mama, badala ya kubeba hizo ndoo mara kwa mara, ataimarisha afya yake. Lakini cha pili ataboresha pia uchumi. Kwa kweli swala hili wataliona kama ni faraja kubwa sana, ni kama ukombozi katika eneo ambalo lilikuwa na tabu, kwamba shida ya maji itakuwa imeisha. Kwao wataona kama ni ukombozi mkubwa sana. Na kwa maana hiyo sasa nadhani jambo kubwa lilikuwa ni kumuombea tu sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kazi kubwa aliyoifanya hii. Huko nyuma kiliwahi kutokea tatizo kwamba watoto walikuwa wanakwenda kuchota maji pamoja na wengine wanakutoka kwenda shuleni. Lakini ilitokea mtoto mmoja wakati wanaenda kisimani walifukuzwa fukuzwa kidogo na wanyama fisi. Ilitokea kipindi kile kwa kweli, mpaka baadaye ikatokea kabisa watu wakawa wanawasindikiza kisimani. Ilitokea maeneo ya Mtisi kule. Kwa hiyo ilikuwa kama jambo la ambalo lilitushtua sana kwa wakati huo. Kwa ujio wa hali hii kwa kweli itakuwa na amani kubwa na afya za wakina mama zitakuwa zimeboreka kabisa. Hata sisi akina baba manake tutasaidiana kwenye shughuli za kuzalisha, kwa sababu wakati akienda baba kule, akienda mama kisimani, manake hata baba anapata kazi ya kuangalia mji. Maana naye haendi tena kazini mpaka baba mama aje na amwachie tena watoto. Ilikuwa ni shughuli kidogo. Kwa kweli itakuwa ni ukombozi mkubwa sana, na maanake watatengeneza swala la uzalishaji wa uchumi na huduma kwa kweli zitaimarika na watu afya zitaboreka kabisa. Maombi niliyonayo kwa watu wa mamlaka nadhani na wao sasa pengine kwa maadamu serikali imetoa fedha, ni wao tu kuangalau kushirikiana na sisi pale ambako tunahitaji pengine miundombinu ipelekwe, basi ipelekwe, tushirikiane kwa maana ya kwamba sisi angalau na sisi tuwaambie hapa panahitajika maeneo fulani na nini, kwa maana ya ile michoro yao, ili tushirikiane maeneo yote sasa yaweze kupata huduma.